Hata wale wanaotufundisha demokrasia kule, mambo yale ambayo sisi tulikuwa tunafanya hayapo. Hayapo. Wakimaliza chaguzi zao, sijui nani kapata, Republican Democrat, sijui nani kapata, kimya, wanaendelea na yao. Siasa ziko maofisini, siasa ziko bungeni. Ndicho tunachokitaka. Na hii ni kwa faida yetu wanawake, kwa sababu mijana dume hii ikivumishiana misuli hivyo na kila mmoja akimuonesha mwenziwe, hapakaliki. Na pasipokalika, wanaopata hofu na kuumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Ni sisi wanawake na watoto wetu. Hata wasipigane, wafokeane tu, sisi tunaanza kutetemeka. Hey, sasa imekuwaje? Mbona hawa wanafanya hivi? Mbona wanaharibu usalama? Mbona imani inaondoka sasa? Amani yetu inapotea. Tunakuwa hivyo. Kila mtu unatia mwanao kibindoni, hujui hali itakuwaje. Tunaumia ni sisi. Na tumesema hapa mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Twendeni tushikane tukachimbue maendeleo ya kisiasa, nchi yetu ibaki salama. Nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli, mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje? Mnafanyaje? Kwa faida ya nani? Hebu kaeni kitako tuongee yaeleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni kama hivyo, twendeni tukajenge taifa letu. Tusibomoe taifa letu kwa hali yoyote ile. Hakuna kisichowezekana kwenye mazungumzo, hakuna. Tumeshuhudia nchi kadhaa zimeingia kwenye vita, hawakupata suluhu, suluhu ilipatikana kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza. Najua si rahisi, si rahisi kabisa kabisa watu kuja na utamaduni huu mpya ukakubalika mara moja, si rahisi. Kwangu kuna vikwazo, kwenu kuna vikwazo. Huwa napitia Jamii Forum, sijui naangalia maoni yenu kule ndani, nasoma nacheka, nasema lakini huu ni utamaduni mpya, si rahisi kukubalika kwa ghafla. Kwa hiyo pande zote Tanzania nzima si rahisi kukubali utamaduni huu mpya kwa haraka, lakini wakiona matunda yanayotokea utamaduni utakubalika. Hakuna mwanadamu kaumbwa anapenda jiugomvi tu, vurugu, fujo, hakuna. Kila mwanadamu anapenda amani ya roho yake, si ndio? Kwa hiyo twendeni tujenge amani za nyoyo zetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.